Naam, hadithi nambari 11, an Abi Huraira radhiallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa sahaba jalil Abi Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, aqimu saffa fi, bimaana nyosheni safu katika swala. Aqimu safu fi sala, nyosheni safu katika swala. Fa inna iqamati safu, kwani kunyooka kwa safu, min husni sala, ni katika uzuri wa swala. Nasema fa inna iqamati safu, kwani hakika katika kule kunyooka kwa safu, safu imenyooka kabisa kabisa, haikupinda, haina iwaj, haina kona kona, basi naam, min husni sala, ni katika husni sala, katika uzuri wa swala. Akhrajahu al-Bukhari na vile vile Muslim na vile vile Ibn Hibban akafanya tahqiq Al-Albani rahimahullah. An Abi Hurairah radhiallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, aqimu as-saffa, nyosheni safu, fi sala, katika swala. Fa inna iqamata as-safi, kwani hakika kunyooka kwa safu, min husni sala, ni katika uzuri wa swala. Hadithi nambari 12, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam nafsul kalam, hadithi ya Anas bin Malik, ana nabii sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, aqimu sufuf, bimaana nyosheni safu. Aqimu sufuf, nyosheni safu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zimepokewa katika sigha au sigha tofauti juu ya masala haya. Mfano hii ya mwanzo anasema aqimu safu fi sala, hii anasema aqimu sufufa kwa jamu, yani sufufa maana plural, safu nyingi, nyosheni safu. Aqimu sufufa, nyosheni safu. Fa inni arakum khalfa dhahri, fa inni, hakika yangu mimi, arakum, na kuoneni nyinyi, arakum, na waona nyinyi, khalfa dhahri, yani nyuma ya mgongo wangu, bi maana nyuma yangu. Kwa Kiswahili kifupi, na kuoneni kwa nyuma yangu, yani mimi naelekea huko, lakini huko nyuma yangu huko mliko, basi arakum, na kuoneni. Fa inni arakum khalfa dhahri, hakika yangu mimi nakuoneni nyinyi, na waona nyinyi nyuma yangu, yani nyuma dhahri, nyuma ya mgongo wangu. Dhahri kwa maana ya mgongo, bimaana nakuoneni nyuma yangu huko mliko, huko nyuma ya mgongo wangu nakuoneni. Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine imekuja hivi, qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, uqimatis salatu, kwa maana ikisimami, yani swala ikikimamiwa, afwan, rawi anasimulia uqimati sala, bimaana ilikimiwa swala. Hii sasa maneno haya rawi anasimulia uqimati sala, swala ilikimiwa. Kila mtu anafahamu nini maana kukimiwa kwa swala. Uqimati sala, swala ilikimiwa. Fa aqbala alaina, akatuelekea sisi. Fa aqbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akatuelekea bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam biwajihi, kwa uso wake. Biwajihi bimaana akatufesi. Fa aqbala alaina Rasulullah sallam, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekea biwajihi, kwa uso wake, akatufesi kwa uso wake, akatoa ametuelekea. Faqal, akasema aqimu sufufakum, nyosheni safu zenu. Aqimu sufufakum, nyosheni safu zenu. Watarasu, bimaana tuseme kwa Kiswahili, yani tarasu, shikamaneni, shonaneni. Watarasu, shikamaneni, yani muwe mnashikana, isiwe mmoja kwa mmoja, mgandane hivi. Watarasu, nashonaneni. Fa inni arakum min wara'i dhahri, nafsu kalam. Huku imekuja kwamba fa inni arakum khalfa, hapa imekuja fa inni arakum min wara'i, min wara'i, nafsu maana. Neno khalf na neno wara kisarfu ukiangalia ni maneno ambayo yana ile wanasema ile structure, mnyamburiko tofauti. Khalfu lina harufu tatu, khe, kha na lam na fe. Hii wara lina wau, rau na alifu ile ya kunyooka.
Pamoja na hamza. Kwa hiyo hata usomaji wake wa kinahau unakuwa tofauti. Kwa hiyo hapa ikama arakum min warai dhahri, bimaana kwamba nakuoneni nyuma yangu, yani nyuma mgongo wangu nakuoneni. Tafsiri ni sawa kama ile ya mwanzo. Akhrajahu al-Bukhari na vile vile Imam Muslim, wa lafdhu inda Muslim, wa lafdhuhu inda Muslim. Ama katika Sahihi Muslim imekuja kwa tamko atimmu sufufa, kwa maana kamilisheni au timizeni. Atimmu yani timizeni, as-sufuf yani safu. Hadithi inakwenda mbele, ndio maana unaona dash dash. Zada al-Bukhari, akazidisha Imam Bukhari, wakana na akawa ikawa ahduna, mmoja wetu, yulziq mankibahu bimankibi sahibihi wa qadamahu biqadamihi. Katika Sahih Bukhari ikawa kuna ziada hii, wakana ahduna, na ikawa ahduna, yani katika sisi, mmoja wetu katika sisi, ahduna, miongoni mwetu katika sisi, ikawa vipi? Yulziqu, neno yulziqu natokana neno lazqa, lazqa. Nafikiri hii ndio itakuwa ina maana ile niliyoeleza mwanzo, lazq, yani ile kuganda. Kama mfano kila Big G umekalia Big G unaondoka nayo, au kuna watu wale wana vihendo, akitaka kukufanyia vihendo kwa maana kwamba anataka unyoe ndevu, basi anakuvizia umelala, anachukua Big G ana bana, haitoki. Sasa ina lazaq, yani imeganda, inabidi ndevu ufanye nini? Uzikate, lakini Big G haitoki. Sasa yalziqu mankibahu ni kwamba agandanisha bega lake bimankibi sahibi, na bega la mwenziwe, wakadamahu, na mguu wake, mguu kwa maana sehemu ya nyayo huko, biqadamihi, na mguu wa mwenziwe, yani unyayo wake na unyayo wa mwenziwe. Wandhur silsilatu sahiha, hadithi hii katika silsilatu sahiha namba 31 utaikuta. Naam, an Anas, kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu, anna nabii sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, aqimu sufuf, nyosheni safu, fa inni arakum khalfa dhahri, hakika mimi ninakuoneni nyuma yangu, kwa maana nyuma ya mgongo wangu huko mliko, basi ninakuoneni. Na katika hali hii, wa fi lafdhi, katika tamko jingine imekuja qala, amesema rawi, uqimati sala, ilikimiwa sala, yani katika sala, watu wanajisogeza kwa ajili ya kukaa kwenye safu. Fa aqbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biwajhihi, bwana Mtume sallam akatuface kwa uso wake. Na hii ni moja katika sunna. Maimam kabla hawajaleta takbiratul ihram wawaface maamuma zao. Nafikiri tulisoma huku hadithi katika darasa lililopita. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kabla ya kupiga takbiratul ihram akiwafesi masahaba. Naam. Wa fi lafdhi inda Muslim kana sallam yusawi sufufana hatta kaannama yusawi biha alqidah hatta raha anna qad aqalna minhu thumma kharaja yawman. Almuhim, katika riwaya kama hii tulisoma nyuma kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazikagua safu na anaingia safu moja baada ya moja. Kwa hiyo bila shaka alikuwa akiwafesi. Ya kuona kuna riwaya nyingine huko vile. Kwa hivyo imam awafesi watu maamuma wale. Kama imam atakuwa aona haya, kisha vaa maiki yake hapa, basi angalia chini hivi, sau sau, Allahu akbar, utasema wewe utakuwa ni disqualified, bado hujafikia sifa za kuwa imamu. Wafesi na uwafesi kwa maana kijana dume, isiyo ile una babaisha hivi, unawafesi. Kwa Mtume amewafesi. Kuna maimamu wengine wanakuwa mamwinyi, wanaweza akasema hivi aqimu sufufakum au sawu sufufakum, lakini anakuwa katika hali ambayo ya ule umwinyi, sio kama kuwaona hivi sawu sufufakum sawu. Bwana, Mtume alikuwa anawafesi watu. Sasa almuhimu ni kwamba watu wako mbali sana na sunna kiasi ambacho inaonekana kama ni kitu cha kawaida tu, hakuna tatizo lolote, wewe sema tu uwafesi watu. Kwa hivyo Mtume swalla salam anasema rawi kwamba uqimati sala fa aqbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biwajhi, akatuelekea sisi, akatukabili kwa uso wake. Faqala, akasema Aqimu sufufakum, nyosheni safu zenu, watarasu na tarasu, kwa maana gandaneni, shonaneni, fa inni arakum min warai dhahri, nakuoneni kwa nyuma yangu. Katika lafdhu inda Muslim, atimu sufuf, atimizeni safu. Zada al-Bukhari, Imam Bukhari katika riwaya sahihi yake ikaja, wakana ahaduna, ikawa mmoja wetu yulziku mankibahu, anagandanisha bega lake bimankibi sahibihi, kwa bega la mwenziwe ambaye yuko jirani yake. Wakadamahu, na vile vile anagandamisha, hapa inakusudiwa ni hasa unyayo, bikadamihi, na unyayo wa mwenziwe, mguu wa mwenziwe na mguu wa yani mguu wake na mguu wa mwenziwe. Na hii inadhihirisha kwamba ni makosa ukawa imam anawafahamisha watu kwamba haya bega kwa bega, vidole kwa vidole. Hakuna vidole kwa vidole, kuna qadamu bil qadam. Naam, hadithi iliyofuatia hapo mbele, an Abi Musa radhiallahu anhu qala, anasema qala sallallahu alaihi wasallam, amesema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha uqimatis sala, itakapokimiwa sala, fa aqimu sufufakum, basi nyosheni safu zenu. Idha uqimatis sala, itakapokimiwa sala, fa aqimu sufufakum, nyosheni safu zenu. An Abi Musa radhiallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha uqimatis sala, itakapokimiwa sala, fa aqimu sufufakum, basi nyosheni safu zenu. Akhrajahu Imam Muslim katika rakamu hiyo, na imekuja bilafdhi, kwa tamko jingine imekuja idha sallaitum, mtakaposali, fa aqimu sufufakum, nyosheni safu zenu, badala ya idha uqimatis sala. Katika riwaya nyingine imepokewa kwamba Mtume anasema idha sallaitum, mtapokuwa mnaswali basi aqimu sufufakum, nyosheni safu zenu. Hadithi hii vile vile katika Sahihi Ibn Hibban na Ibn Khuzaima katika, na vile vile Imam Ahmad wa Abu Awana wa Taresi. Akasahihisha Al-Albani rahimahullahu katika taaliki yake katika Sahihi ya Ibn Hibban. Naam. Hadithi nambari 14, an Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhuma qala sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhuma qala, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna min tamami salah, hakika katika ukamilifu wa swala au kutimia kwa swala, iqamatu saf ni jambo gani? Ni kunyooka kwa safu. Iqamatu saf ni kule kunyooka kwa safu, basi ndiyo kukamilika tamami, kukamilika kwa sala. Inna min tamami sala, hakika katika kukamilika kwa swala, iqamata safi ni kunyooka kwa safu. Kwa safu ikinyooka ndio swala inafanya nini? Inakamilika. An Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhuma qala sallallahu alayhi wasallam, amesema sallallahu alayhi wasallam, inna min tamami sala, hakika katika kukamilika kwa swala, iqamati saf ni kunyooka kwa safu. Akhrajahu Ahmad na vile vile Abu Ya'la na vile vile At-Tabarani katika Tabarani al-Kabir wa inda Razaq katika musannifuhu. Naam. Wasahahahu, na akaisahihisha Al-Albani rahimahullah katika Sahih al-Jami' katika rakam hiyo. Hadithi nambari 15, wa an Nu'man bin Bashir radhiallahu anhuma, kutoka kwa Nu'man bin Bashir radhiallahu anhuma qala, amesema aqbala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala nasi biwajhi, kama ile ya mwanzo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakabili watu kwa uso wake. Aqbala Rasulullah sallam, aliwakabili bwana Mtume sallam watu, kwa maana aliwaelekea watu biwajhi, kwa uso wake, yani akawa amewaface maamuma zake. Faqal, akasema aqimu sufufakum, nyosheni safu zenu. Aqimu sufufakum, nyosheni safu zenu. Aqimu sufufakum, nyosheni safu zenu. Wallahi latuqimunna sufufakum, wallahi mtanyoosha safu zenu. Wallahi, yani hapa pana viapo, Na vile vile kuna qasam, kuna hii wallahi, kwa maana ni katika masala ya kiapo. Halafu kuna latuqimuna, lamu hii vile vile ni lamu ya taukidi ambayo inaashiria vile vile kama ni kiapo. Kisha kuna nuni yenye shadda mwisho. Kwa hivyo hapa kuna thalathatu ta'kidat, ta'kidi ambazo ule msisitizo wa kwanza ni ile wallahi, ya pili hii lam la tuqi, ya tatu nuqimanna. Kwa mtume sasa wallahi, yani napa bila shaka nyinyi la tuqimunna, bila shaka nyinyi mtanyoosha sufufakum, safu zenu, au bimaana msipofanya hivyo, au msipofanya hivyo, la yukhalifanna Allahu baina qulubikum, yani bila shaka Allah atazitofautisha, ataziweka katika hali ya ikhtilafu, nyoyo zenu zitakuwa ziko tofauti, kwa maana hata mtaonekana mko kitu kimoja, lakini nyoyo zenu tofauti, kama Allah alivyosema watahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Utawaona watu pengine katika masjidi kama wako kitu kimoja, lakini nyoyo zao ni kila mtu ana interest yake kabisa, yani kila mtu ana lake. Sasa miongoni mwa sababu zinazoleta hilo ni pale ambapo nyinyi mtakaposhindwa kunyoosha safu zenu katika swala, basi naam, Allah yeye automatically anakwenda kuzifanya nyoyo zenu ziwe tofauti tofauti, kila mmoja yuko tofauti na mwenzie. Au la yukhalifanna Allah, au Allah atazifanya ziwe tofauti baina qulubikum, yani baina nyoyo zenu. Qal, anasema Anuman bin Bashir radhiallahu anhuma, faraitu rajula, basi nikamuona mtu yulzikhu mankibahu bimankibi sahibi. Nafsul kalam, yani kama mtu atakuwa anafuatilia ile darsa, neno hili tulisoma hadithi hii hapa kwamba wakana ahaduna yulziku mankibahu bimankibi sahibi. Sentence ndio ile ile, anasema Numan bin Bashir, faraitu rajula, nikamuona mtu yulziku, kama anagandanisha ile kama Big G inavyoganda ile, mankibahu, bega lake, bimankibi, na bega kwa bega, sahibihi, la mwenziwe. Na isitoshe warukbatahu, na nikamwona mtu vile vile ni kwamba anagandanisha goti lake birukbati sahibihi, na goti la mwenziwe, wa ka'bahu, na kisigino chake, bika'bihi, na kisigino cha mwenziwe. Waraaitu rajula, basi nikamuona mtu yulziku mankibahu, namuona mtu anagandanisha au anaweka katika ile hali ya kupetanisha bega lake, mankibahu, na bega la mwenziwe, bimankibi sahibi, wa rukbatahu, goti lake, birukbati sahibihi, kwa goti la nani? Sahibi, yani mwenzio ambaye yuko pembeni yake. Wa ka'ba, na vile vile ni kabu, kwa maana hapa kusudia kisigino, bika'bihi, na kisigino cha mwenzake. Kunaonyesha dhahiri katika masala ya kunyoka kwa safu, kipimo kizuri ni visigino na sio vidole vya ncha vya miguu. Vidole vya miguu haviwezi vikaleta ile usawa, lakini visigino naam. Kwa nini? Kwa sababu vidole, ukiangalia kidole hivi uliokuwa navyo basi vinatofautiana na mwenzo, kila mmoja ndio ile mambo ya fingerprints na nini na nini vidole. Sasa mwingine kidole hichi cha mguu cha hichi kikubwa kirefu kimenyoka kweli kweli, mwingine kiko kifupi, na mwingine vidole vyake vifupi vyote vyote, kama vile mtoto mdogo, baba kubwa lakini vidole dogo. Lakini visigino zinakuwa ni uniformity, yani hakuna mtu ambaye ati kisigino chake kimechongoka nyuma na mwingine kiko sawa sawa na mwingine sawa. Sahaba anasema nikamuona mtu kwamba kabahu bikabihi, amegutanisha kisigino chake kwa kisigino cha mwenziwe. Na hata ukienda katika baadhi ya misikiti, si kama mshapeleleza, wakitaka kuweka hizi safu sawa, basi mara nyingi wanachukua kipimo cha nyuma na sio mbele. Katika hizi kwenye carpet, sogea sogea sogea. Sasa kama hujazoea utaona wewe uko mbele peke yako, kumbe Watu wanakwamba wanachukua kigezo cha hii busati mstari hii ni kwamba kile kisigino chako ndo kiguse katika ule mstari na sio vidole vyako vya miguu. Naam. Akhrajahu Abu Daudi wa Ibn Hibban bitahqiq al-Albani, na akaisahihisha al-Albani katika Sahihi Sunan Abi Daudi. Itazame hadithi hii vizuri vile vile, wandhur katika silsilati sahiha lil-Albani rakamu hiyo. An Nu'man bin Bashir radhiallahu anhuma qala aqbala Rasul sallam ala an-nas biwajhi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakabili watu, kwa maana aliwafesi watu mamuma zake. Faqala, akasema aqimu sufufakum, aqimu sufufakum, aqimu sufufakum. Hapa ndugu zangu Waislamu, tunapata nukta nyingine muhimu kwa maimamu. Lazima maimamu ili awe imamu apate mafundisho sahihi. Mara nyingi katika misikiti yetu hii mtu ima atakuwa kwa sababu ya kusoma Qur'ani vizuri, labda kahifadhi apisha, lakini ukija katika kumdadisi anauelewa gani wa sunna, utaona kuna mapungufu makubwa kabisa, kubwa kabisa. Sasa maimamu walikuwa wao wanaposema aqimu sufufakum wafate formula hii. Formula hii inasemaje? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakabili watu. Kuna maana imamu kwanza awakabili watu, awafesi watu. B aseme aqimu sufufakum mara ya kwanza, aqimu sufufakum mara ya pili, aqimu sufufakum mara ya tatu. Ziwe mara hizi tatu. Sasa ukisema moja aqimu sufufakum, hujapatia, khilafu sunna. Labda uunganishe, tumesoma huku nyuma iko namna kama neno kama hili aqimu sufufakum, kwa maana kwamba kuna maneno ambayo yanafuatia baada yake, lakini si kwa neno aqimu sufufakum. Kuna neno sawu sufufakum, iko riwaya tulisoma huku nyuma ambayo iko neno kama hili, lakini yako maneno mbele yake yanaendelea. Lakini hapa inaonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno haya mara tatu. Maamuma, afwan, maimam waelewe hili kwamba kumbe kusema aqimu sufufakum ni 3 times. Aqimu sufufakum, tena mutawali, aqimu sufufakum, aqimu, na sio aqimu sufufakum naisema hapo, kisha imamu anakwenda kule upande wa mwisho wa safu, aqimu sufufakum ya pili hiyo. Nyingine ataenda atakagua safu ya nyuma yake, ataisema ya nyuma huko aqimu sufufakum. Hii ni khilafu sunna. Sunna ni kwamba asimame awaelekee watu aqimu sufufakum, aqimu sufufakum, aqimu sufufakum mara tatu kwa mtawalio. Ndugu zangu Waislamu, huko umuhimu wa watu kukaa katika madarasa ili wapate ufafanuzi, sio uimamu wa kurithi kwa sababu tu labda fulani alikuwa imamu, babako si nani wako, si msikiti wa nani wako, kwa hiyo na wewe unakuwa imamu. Uimamu haurithiwi kiasi hicho, lazima usome. Mara nyingi katika dini yetu ya Kiislamu tumefika hatua ambayo basi tu kila mtu anaona anajua, hata kama mtabishana mtu akwambia mimi sikusoma, lakini hili tumdanganye. Wewe, hii dini ya Allah sasa ukusoma, kwa nini unaingilia mambo ya kielimu? Kwa hivyo kila mtu ataka uimamu, lakini kumbe uimamu una mambo yake, una vitu vyake kabla hujakusalisha. Katika hali kama hii haifai kwa mtu kugombania uimamu. Naam, ni vizuri ni kwamba mtu ajijue kwamba je, mimi nafaa kuwa imamu? Najua zile principles kuhusu uimamu, au basi tu lazima na mimi imamu? Aqimu sufufakum, aqimu sufufakum. Hii tunarudisha nyuma wale wenye vitabu, hadithi ya mwanzo kabisa, fungua ukarasa nambari 6. An Anas bin Malik anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu istawu istawu istawu. Kwa hivyo kumbe neno istawu vile vile Bwana Mtume alikuwa akilisema mara ngapi? Mara tatu. Labda iwe ameliunganisha na maneno mengine mbalimbali, lakini kama utalisema istau peke yake, basi inabidi uliseme mara tatu, istau istau istau, kama ilivyokuwa aqimu sufufakum, aqimu sufufakum, aqimu sufufakum. Naam, hadithi hii nambari 15 naona tutasimamia hapa kwa leo.